GONNA TV, acha tukujuze.
Mafanikio ni hali ambayo mtu anakuwepo nayo ndani yake, yaani ndani ya mindset anakuwepo na hicho kitu, alafu baadaye anakuja kwenye utekelezaji, Kiingereza tunasema implementation. Kwa hiyo mafanikio huanza ndani ya mindset, alafu baadaye huja nje kama outcome ama matokeo. Lakini watu wengi wamekuwa wakitafasiri mafanikio kama ni zile outcome, yaani yale matokeo ambayo ushayaleta, lakini huwa yanaanza ndani ya mindset.
The Plug Stories.
Sheila the Sky anatusisitiza na kusema kama cha kwanza ni mtu mwenyewe binafsi ndiye anaweza kufikia hayo mafanikio ama la sha, kwa maana msaada wa watu ama watu huwapo, lakini kwa asilimia ndogo sana kufanya huyu mtu akafikia mafanikio yake. Je, tayari nina idea yangu ndani ya kichwa changu, sasa nakuja kwenye utekelezaji. Je, natekeleza vipi ile azma yangu? Hapa ndipo kuna shughuli na vijana wengi ama watu wengi huwa wanashindwa. Kitu cha kwanza ni kutoka ndani ya mipaka, get out of the borders, yaani toka nje ya mipaka au ama nje ya boundaries. Huu ni mfumo ama ni system ambayo kila moja amekuwa yupo humo. Ni wachache sana ambao walizaliwa wakiwa hapo katika huo mfumo, ni wale ambao watoto ambao walizaliwa kwao mali zipo, lakini wengi tunazaliwa sisi watoto maskini, tupo katika mfumo. Unakuta ukoo mzima ama familia nzima ni wachache, hamna hata mwenye uwezo. Hapa inatakiwa tutoke kwenye huu mfumo tuingie kwenye mfumo mwingine wa Bubbles Rich. Bubbles Rich ni mfumo wa kitajiri au Bubbles Behavior ni tabia za kitajiri, sababu umaskini ni tabia, lakini pia utajiri pia nao ni tabia. Ukifuatilia matajiri wana tabia zao fulani na maskini pia wana tabia zao fulani. Kwa hiyo hizi ni mifumo ambayo inatakiwa tuivunje, twende mifumo mingine mipya kabisa, tuingie Bubbles Rich. Je, tunaingiaje kwenye Bubbles Rich? Hapa si rahisi. Cha kwanza unaanza wewe mwenyewe kuchange ile behavior, kutoa zile tabia zako za kimaskini na kuingia tabia za kitajiri. Je, tabia za kimaskini ni zipi na tabia za kitajiri ni zipi? Usikose kipindi kijacho cha
The Plug Mindset.
Hapa kuna mengi utajifunza na utajua, je, shida yako iko wapi? Shida yako wewe si kama huna kazi, shida yako wewe si kama hupati pesa, ila shida yako wewe tabia za kimaskini zinakupull down. Tabia za kimaskini kila siku zinakuvuta chini, unashindwa kwenda juu. Ni mtu ambaye unakuta hata ukipata pesa unakuta huwezi kufika popote, sababu tabia zinakufanya wewe ushuke chini. Kwa hiyo cha kwanza ni kubadilisha tabia, uwe na tabia za Bubbles Rich, sio tabia za kimaskini. Ulikuwa nami Sheila the Sky, usikose kipindi kijacho hapa GONNA TV kwenye
The Plug Mindset.